Kiasi. Nimekopa milioni 3 au milioni 2, ninakatafuta kaeneo kanauzwa mahali ka milioni 1 au 800,000 nikakanunua, alafu ile iliyobaki nikakimbizana nayo. Nikiona nimekwama, ninawaambia jamani, kuna kaeneo kako hapa, tukafanyia biashara turejeshe. Hivi hujapita? Hujapita? Lakini kama wanakuja kwako wanakuta hata stuli hauna na wanakudai milioni 3, unategemea unairudishaje hiyo pesa? Au wanakuja kwako wanakuta una sofa mbili na kakitanda na godoro, alafu akakwambia sasa, mama, naomba utafute mahali pengine pa kuishi, au sasa baba, tafuta mahali pengine pa kuishi, hivyo vitu tu viko sokoni saa hii, maana uliviweka kama bondi. Unaenda wapi? Kuna mama mmoja alikopa pesa mume wake akiwa ajui, na hiyo kitu wamama wengi inawasumbua, na Mungu awasaidie, na sio wamama wa hapa, ni wamama sehemu nyingine. Kuna mama mmoja alikopa pesa, alikopa pesa na akakopa pesa ndefu kiasi fulani, alikopa tu pesa milioni 8. Alipokopa ile milioni 8, alikuwa na biashara ya kuchukua mbao kutoka mkoa huu kuleta Arusha. Yule mama alipochukua ile pesa akaagiza mzigo, akaenda kuchukua mzigo. Ile milioni 8 mume wake hakuijua, mume wake hajui chochote. Na yule mama alichokifanya baada ya kukopa ile pesa pale benki, aliambiwa kwamba tunataka tuone picha ya mume wako na tunataka tuone na saini ya mume wako. Alichokifanya akaenda kuchukua picha ya ndugu yake, alafu akaja na yule ndugu yake akamsainia kama mume. Alipomaliza akachukua ile pesa. Yeye yule mama hakuwa na malengo mabaya, hakuwa na nia mbaya, alikuwa na nia ya kuchukua mzigo na kuzalisha kama mwenzake alivyomshawishi. Kuna mwenzake alikuwa anafanya ile biashara ya mbao na alikuwa anafanya ile biashara inamuingizia kipato kikubwa sana. Lakini ujue kwamba kila mtu ana neema yake, na kila mtu, kuna watu wengine wana roho zinazowafuatilia za kwao. Unapotafuta pesa, sio tu kila pesa utakaoitafuta utakayoipata, na sio kila biashara utakayoifanya utaona mafanikio. Kila mtu ana biashara yake bwana. Unaweza ukapambana ukakimbizana na biashara ya fulani, kumbe wewe Mungu hajakuandikia ile biashara, kuna biashara nyingine Mungu amekuandikia. Kwa hiyo unakuta mtu anakimbizana kwa kuangalia mkubwa wa fulani, kwamba ngoja na mimi nichukue mzigo kama fulani, niende mkoani nikachukue mzigo kama fulani, na mimi ni supply nipate pesa kama anavyopata. Yule mwenzake alimwambia twende. Alipofika kule mwenzake aliagiza mzigo, mzigo wake ukatangulia. Huyu akamwambia andaa wakoko ili nikuelekeze namna ya kutanguliza wakoko. Alipofika mahali pa kutanguliza wa kwake, sijajua nini kilitokea. Mzigo wa kufika mahali, ghafla ukakamatwa na hawa wa misitu. Wakakamata mzigo ukapelekwa sehemu husika. Kilichotokea ni kwamba hakuna mbao hata moja ilitoka. Alijaribu kuongea na wakuu kwa kila lugha, ilishindikana. Milioni 8 ikazikwa.